Fungua mlango akaingia ndani kwako akakukaba, anaweza kulala na wewe pia.
To pass here without opening the door and stab you. He can sleep with you also. Amen.
Kuna mtu uliwahi kumkataa,
The person who have already been, you denied her, and that is a witch.
alafu yeye ni mchawi, akasema nakusubiri usiku.
And you see, wait for me at night.
Ulipolala tu ukamwota yule mtu uko naye,
And when you just sleep, you see a person that's committing adultery.
unafikiria ni pepo, ni yeye.
You think it's a demon. You say it's that one.
Umeelewa?
Have you understood?
Hebu imagine
Try to kufikiria.
maombi yaongezwe. Hawa watu wanalala na wake zetu hao.
Continue the prayers. They are sleeping with our wives.
Hivi unaelewa vizuri?
Are you understanding clear?
Alafu asubuhi kukicha anawacheka tu wenyewe mnapopita.
By the morning when he just laugh at you when you're passing on the road.
Nyewe mnafikiria masiara.
So think
Yesu makofi.
so who can clap hands for Jesus Christ.
Ulimwengu wa roho ukiuelewa.
So the realm of the spirit, when you have some understanding,
We imagine mtu anakuja kukukaba na umuoni.
you just imagine a person just getting stabbed and you never seen her.
Hivyo vingine anashindwa kukufanyia hivyo vingine.
Why can she stop doing other things?
Anashindwa.
What he do?
Ongeza maombi kwa mume wako na kwa mke wako.
Continue prayers for your husband.
Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishara nyingine ya kwamba umeibiwa nyota,
Another sign that you have already been stolen star,
watu kujitenga na wewe.
people have been separated with you.
Watu tu, yani watu hawakukubali tu, yani wanajitenga na wewe.
People are just not accepting you.
Kila mtu yani unapokutana naye anagombana na wewe.
Everyone are just having conflict with you.
Kila mtu tu ana chuki na wewe.
Every person just get hate.
Yaani watu wanakuchukia tu.
It's only people just hate you.
Nataka nikwambie,
I want to tell you.
Mungu akiweka nyota kwenye maisha yako,
So when God just put a star in you, many conflicts will appear.
ni kweli vita zitatokea, lakini lazima wapo watakao kupenda.
But there are some people who just love you.
Sasa wewe ukiona haupendwi na yoyote, yaani wewe kila mtu,
So when you see that everyone doesn't love you,
yaani ukipishana na watu wanaangalia pembeni huko.
when you just pass by with people, people look aside.
Na kama wewe ni binti, hamna hata anayekuambia mambo.
Even you are a lady, people never say hi.
Haleluya. Yaani watu wanaangalia hivi.
So people look down.
Umeibiwa.
You have been stolen.
Umeibiwa nyota.
You have been stolen a star.
Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Amen.
Amen.
Ishara nyingine,
Another sign.
ukiona
If you
wewe ni mtu wa kuchukia chukia tu,
see like a kind of individual just hating you.
haunaga furaha, yaani wewe ni kuchukia muda wote, ni mahasira hasira.
You are not happy, you are just hating. Getting hunger in any means.
Amen.
Amen.
Umeibiwa.
You have been stolen.
Umeibiwa.
You have been stolen.
Kwa sababu nyota yako
So your star,
imebeba furaha.
it has carried the happiness.
Hata kama hakuna tumaini kwenye maisha yako.
Even if there's no hope in your life.
Kwa sababu nyota ni light.
Because the star is a light.
Nyota ni mwangaza.
A star is light.
Lazima utaona mwangaza.
It's must for you to see a light.
Ukiona huna amani muda wote,
If you see, you will never have a peace in any time.
umeibiwa.
You have been stolen.
Ishara nyingine, uso wako kukosa nuru.
Another kind of sign, your face to not have enlightenment.
Mwangalie jirani yako, mwangalie, mwangalie.
Look at your neighbor.
Mwangalie, mwangalie. Mwangalie. Umeona eh? Mgeukie tena. Hebu mwambie Zaituni usiogope. Mwambie Juma usichogopa Juma.
Never get afraid.
Umeona eh? Uso wako kukosa nini? Nuru.
Miss some enlightenment.
Eh?
Yes.
Eh?
Yes.
Haleluya. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wanaofanya uzinzi na uasherati na watu wengi, yani anabadilisha huyu, anabadilisha yule, anabadilisha yule,
That's why many percent of you who just commit adultery are changing women, a womanizer.
usoni kwao huwa tunawatambua mapema.
So in the face we just look at face.
Yaani mimi sihitaji kukutabiria, nikuangalia kama kapa kapa.
I don't need time to prophesy to you. When I just see your face, I just see you are already.
Ndio maana wale watu
So that people who are doing womanize, they make sure that they get a makeup so that they see as orange.
Anahakikisha anapaka makeup mpaka anaonekana wa orange. Mpaka anaonekana nini? Kwa sababu ile nuru halisi imeshapotea kwenye uso wake.
It's because
Ule mvuto halisi umeshafanyaje? Kwa hiyo anaongezea vitu vingine.
adding up to other things so that it can be seen, because you have already lost some enlightenment.
Kama unajiamini wewe ni mzuri, kwa nini uongeze ongezeza?
If you know yourself, you are a beautiful, why you add up some?
Kuna kitu umeibiwa.
There's something already been stolen.
Nakupa onyo.
Give you a warning.
Kabla ya kuoa,
Before getting married,
angalia mtu hapa.
look first here.
Ukiona hamna nuru,
If you see there's no enlightenment,
ukilala naye kabla ya ndoa,
and when you sleep before marriage,
unaambukizwa na wewe.
you will be contaminated.
Elewa?
Amen.
Ukimuoa hivyo hivyo, usipomleta kanisani turejeshe nyota,
So when you marry as and you never bring him to church so that we can restore his star.
na wewe utakuta nyota yako inafifia pia.
And your star will be at down.
Pigie Yesu makofi. Angalia watu wanaotaka ndoto za majini mahaba, waangalie usoni.
So look, people are getting dreams on mermaids, sleeping with mermaids.
Sihitaji eti nione rohoni kwamba nimekuona mwaka 1990
I don't need for you to see if you have already slept at 1990.
ulikuwa na jini mahaba.
You have already slept with a mermaid.
Nikuangalia hivyo,
When I look, I say,
uso wako tu umefifia.
your face are down.
Nakwambia tu mahaba anakutesa.
And I see that you.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Nyota ikiwa ipo ndani yako. Na
So the star is inside you.
haleluya.
Amen.
Nuru huwa inaonekana. Mvuto wa mwanadamu uko hapa. Ndio maana kuna mtu ukikutana naye hata kama umekosa amani miaka 10, yaani ukimwangalia tu unajisikia furaha ndani yako. Kwa nini? Nyota yake. Amen. Pigie Yesu makofi. Wewe angalia watu ambao wameibiwa nyota, nenda kaombe ushauri wa ndoa kwa hao watu. Wenyewe kwanza, hey! Haleluya. Atakuambia vitu vya hovyo. Yaani na wewe nyota yako itakuwa kavu ukienda nayo unaachana na wewe mtu. Uso wako umebeba utambulisho wa nyota ulioibeba. Na wewe ukitoka hapo utang'aa sana kwa jina la Yesu. Utang'aa sana kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Mahali popote ilipokamatwa nyota yangu inarejea kwa jina la Yesu. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Zebra antele minda bra adu zebra ade katas. Zebra antele minga dus katas zebra ades. Meledi zobra atele minda bra adu zebra ades.
Amen.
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 Sema kwa jina la Yesu.
Say in the mighty name of Jesus Christ.
Nyota yangu itarejea leo.
My star will be restored today.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata kusinzia sinzia ovyo.
So even sleep.
Yaani wewe ukikaa, yaani wewe huwazi, yaani wewe ni muda wote. Yaani hata hapa ukija ni umeibiwa nyota.
Everything, every time you sleep. One time you just sleep, you have already been stolen a star.
Umeibiwa nini?
The star is stolen.
Na ukiona yani mtu akikwambia jambo kidogo, hauna upeo mkubwa wa kutafakari.
You even see that when a person tells you something, you don't have a big IQ of thinking.
Yaani mtu akikuuliza 2 mara 2,
When a person asks you 2 times 2,
nini kwanza?
what is that?
Yaani unaona kama anakuchanganya, yaani hautaki kutafakari.
You see, it's like confusing you. You don't want to get it.
Hii inazungumza hata kwa watoto wako sasa, si ndio?
Even this, I'm talking even to your children.
Amepoteza uwezo wake wa kutafakari.
You have just lost the ability of thinking.
Nyota imebebwa.
That's the star is already been stolen.
Na ishara nyingine ya kuibiwa nyota,
And another sign of the star is stolen.
haleluya,
Amen.
ni kukutana na watu ambao sio sahihi.
Is meeting with people who are not chosen.
Ni kukosea kosea kwenye manini?
Machaguo yako. Yaani wewe kwenye biashara umefanya biashara hii imeharibika. Umekutana na mume huyu sio sahihi. Kesho umekutana na mwingine sio sahihi. Kesho kutwa umefanya biashara ya ndizi imefeli. Umeenda kazini umefukuzwa. Yaani vitu vyako kuharibika haribika.
Things getting distracted.
Kila unachokifanya kinaharibu.
In everything which you do is just got into destruction.
Nyota yako imeibiwa.
The star have already been stolen.
Yaani wewe kila mara unapoteza kazi, haya basi nijaribu biashara ya keki.
Losing job.
Ndizi zimeoza usiku huo huo, ndizi zimeoza.
In that night, the bananas have rotten.
Ng'ombe wa maskini hazai wanasema eh? Ndo hiyo. Ukiona tu wewe umeshaanza kujiambia ng'ombe wa maskini hazai, jua sio kwamba hauzai, nyota imeibiwa.
So when you see that, we say a parable. It's not because you not give birth, it's the star is gone.
Kwa sababu hamna mwanadamu ambaye Mungu amemuumba ili ateseke maisha yote.
So God never created a human who will just be into problems in every day.
Ukijiona tu nimeenda kanisani nimefukuzwa, washirika pale hawanipendi, nimefanya biashara imeharibika, ndoa ya kwanza imeharibika, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano,
So when you see yourself, you have just came to church, you are just being get out. So the servants of God, they don't like you. I've do a business, it's a problem with destruction. First marriage is second destruction, and until to fifth.
biashara basi, nimeenda kazini wamenifukuza.
So the business, and I'm getting fired at job.
Mungu hajamuumba mwanadamu hivyo.
So God never created a person like that.
Mungu akiruhusu vita kwa mtoto wake yeyote yule, kupitia hiyo vita huwa kuna faida.
So when God released the war into his church, through in those war there is a.
Iangalie vita ya Yusufu, iangalie vita ya Daudi, lakini ziangalie vita zako.
So look at the war of Joseph. Look at the war of David. And you look at the war of
Hakuna hata moja yenye faida, zote bado zinakutesa, zinakuchakaza, zinakutesa.
there's no one is profit that is making you are depreciated.
Unasema haya ni mapenzi ya Mungu yatimizwe, unamsingizia.
You see, this is the love of God. You are just getting accused to Jesus.
Hayo ni mapenzi ya kuibiwa nyota.
That is the love of being stolen a star.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Unaweza ukaibiwa nyota kwa kukisi tu na mwanamke
A star may be taken by kissing with a woman, even a man.
au mwanaume. Kuna story moja nimewahi kuisikia,
So the one story I've already heard,
alikuwa anaelezea baba yangu wa kiroho.
he was just giving out my spiritual father.
Kuna mtu mmoja
So there's one individual,
alikuwa anaenda kuchota maji mtoni kijijini kwao.
he was just going to dwelling water in the water.
Alivyoenda kwenye huo mto
When he was going to that river,
akatokewa na lijoka fulani.
so the snake appeared.
Alafu lile lijoka sio joka la kawaida, ni pepo limetokea kwenye maji,
And that snake is not a normal snake. It's like a demon into the water, from the water.
likamuingia huyo binti.
Entered that woman.
Lilivyomuingia yule binti, yule binti kuanzia siku hiyo akaanza kuongea na viumbe vya ajabu kupitia huo mto.
After entering that woman, so that woman from that day, so he was talking with the abnormal creatures, and those creatures giving her a work
Vile viumbe vikampa kazi ya kuiba nyota ya kila mwanaume.
of stealing stars of every man.
Kwa njia gani?
On which way?
Amkisi au kulala naye.
Kiss or sleeping.
Akimkisi tu mwanaume, hawa nyoka au mapepo walimwambia
When he just kisses a man, so these demons tell him.
kuna ndimi zile za nyoka
So there's those throat snake, they will enter into the man and they will carry them.
zitaingia ndani ya mwanaume, alafu zitabeba nyota. Akishiriki tendo
So when he commits adultery
kupitia mbegu,
with those kind of sperm, it will carry a star.
nyota zitabebwa. Wanaume ombeni sana,
So men, you have to pray
kwa sababu mmebeba nyota nyingi sana.
because you have created many stars. Yes.
Na wanawake ombeni sana,
And women, you ought to pray
kwa sababu shetani anakuja kuzuia wale ambao wanatakiwa kutua hapa duniani, ambao wana nyota kubwa.
because the devil restricts for those who have a great.
Kwa hiyo wewe utafurahia furahia tu
You'll be happy
kuwa na mahusiano na Mwajuma, kesho Zaituni, kesho kutwa Goliati, kesho kutwa nani,
being in a relationship with Mwajuma, Zaituni, Goliati,
kumbe unaibiwa.
while you have been stolen yourself.
Umeona kuna kesi ya yule kijana alikuja Jumatano,
You see that there's a case of that individual who just came on Wednesday.
wakati tunamuombea
While I was just praying with him,
ile spirit ikawa naongea,
that spirit revoked.
huyu tumempa na roho nyingine ya uzinzi
We have already given him the spirit of adultery so that we can give out enrichment with this star.
ili kuififisha nyota yake isionekane. Kwa hiyo kupitia uzinzi nyota yako inafungwa.
So through adultery, they can just close your star.
Ndio maana manabii feki
That's why the fake prophets, fake pastors,
na wachungaji feki huwa wanalalalala na watu ovyo,
they are just sleeping and lying with ladies so that they can just steal their destiny.
huwa wanawaibia nyota zao ili wazitumie kwenye nguvu. Na nakupa siri,
While they can just use for the power.
ili wapate nguvu ya kufanya
Where they can get the power for them
ya kukuangusha, uanguke tu watu waone pepo imetoka.
to make you down so that you can see that you have just fell down.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Umeona mkono wangu?
You see this, my hand?
Hiyo ni nguvu.
That is power.
Huu mkono
Yes, this hand, it's have a power of God.
una nguvu ya Mungu. Kama una nguvu ya Mungu, kama una nguvu ya Mungu, wapo watu mikono yao ina nguvu za shetani.
If it's have the power of God, there is kind of people who their hand have the power of the devil.
Huu mkono unaweza ukakubariki, lakini kuna mikono mingine inaweza kuiba nyota.
This hand can bless you. Where there's hands, other hands can steal the star.
Kuwa makini na mikono yako.
Be careful with your hands.
Pigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya. Somo kubwa.
Great lesson.
Somo kubwa.
Great lesson.
Amen.
Amen.
Kuna siri nyingine nataka nikupe.
There's one secret I want to give unto you.
Ukiona kila siku unaota ndoto unakimbizwa kimbizwa, unakimbizwa, unaporomoka kwenye mabonde,
You see dreaming like running, running, running. Like falling down into the valleys.
umeibiwa nyota.
You have already been stolen the star.
Hiyo ni ishara ya kuibiwa nyota.
That is a sign that you have already been stolen the star.
Maana yake tayari umeshaingia kwenye mtego wa mapepo au wachawi,
You have already entered in a devil's temptation, which says like you are falling down into valleys.
ambayo inajielezea zaidi ni ile ya kuporomoka. Poromoka. Yaani maana yake umeshaibiwa, yaani wewe maisha yako yote yanakuwa ya kuporomoka.
It's already being stolen. It means all your life will be like getting down.
Nyosha mkono kama upo.
Raise your hand.
Nyosha mkono. Haleluya. Nyinyi ni innocent eh? Haya. Eh? Umeota unaporomoka, unakimbizwa, nyosha mkono.
It says that
Kama wakukimbizwa.
you are
Haya, shusha. Mungu atarejesha nyota.
so God will redeem.
Pigie Yesu makofi. Kuwa makini na pesa unazoziokota barabarani.
Be careful when you are just picking up money.
Haswa hizi shilingi shilingi hizi. Nakupeni siri.
Also these shillings, coins,
Kuna watu wanachukia huko.
the people just get to it.
Nakupa siri. Kuwa makini.
Be careful.
Anacheka, anaziokota sana.
So that Amen.
Haleluya. Kwa nini?
Why?
Ni mtego.
It's a temptation.
Nyingine ni nini? Ni nini?
Temptation.
Kwa nini usidondoshe 10,000 udondoshe 50?
Temptation. Why don't you just fall like 10,000 shillings and not a 50 coin?
Kwa nini udondoshe 200?
Why do you fall at 200 shillings?
Ni vyema kama unaokota itamkie neno
It's better if you just take that money to pronounce a word.
kabla ya kuingiza mfukoni kwako. Ukiweka tu huko
If you just put it in the pocket, finished.
umeisha. Kwa sababu mikono yako hata ukikamata tu hii mikono yako inatoa direction ya kubeba nyota.
Because even your hands, it shows the direction of carrying
Kwa ile pesa inaweza ikategwa pale, mtego kama pesa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jini liko pale.
that money
Linasubiria mtu alikamate na mkono lichomoe nyota lipeleke kwa babu yake.
may be used as a temptation so that they can get the coin.
Ndio maana naambia wengi mmeibiwa.
That's why I'm here telling you, many of us have been stolen.
Ila nitawapa nguvu ya kutokuibiwa tena.
But I will give you power for you not to
Sima.
stand up.
Nyie kaeni. Na
Baba, nilikuwa na swali moja.
I have one question.
Kipindi naenda kwa waganga, nilikuwa napewa 200 na 500.
When I was going to witches, I'll be given 200 and 500 gold.
Naziogea afu naambia nikazitupe njia panda.
Unaziongea hizo hela.
I'm bathing with them.
Alafu kazitupe 200 na 100 ngapi?
Njia panda na 500.
Kwa nini hakukupa 10,000?
Ndio nini maana yake sijui.
Ndio nataka nikujibu.
I don't know the meaning. I want to answer you.
Haleluya. Ndio nataka nikufanye.
Amen.
Nataka nifanye?
I want to answer you.
Nikujibu. Amen.
Amen.
Umeona mimi nimesema noti. Na sio tu shilingi peke yake.
About not.
Sasa hivi uchawi umekuwa.
Not only shillings. Now the witches have gone.
Zamani walikuwa wanatumia shilingi peke yake.
People are using the shillings.
Lakini siku hizi mtu anaweza kukutolea misimbazi 10 akakupa. Wewe umeisha.
Like now, a person may give you 100,000 shillings.
Yaani wewe umeshaibiwa. Kuna mtu mimi alikuja kanisani kwangu hapa.
The person, he just came to my church here.
Akawagaia watu hela, akagawa. Hey,
He just gave out the money.
ilitokea mitikisiko humu ndani.
So it happened like something.
Yule kaondoka, yule kanisema vibaya, yule kafanyaje, mitikisiko ya hatari.
So it happens like an incident.
Mungu akaniambia,
So God told me,
uliruhusu mtu kutoa kitu.
you accepted a person to remove out money.
Alikuwa anapanda roho mbaya ndani ya watu, roho chafu kupitia pesa.
You're just creating bad spirits with money.
Na kujibu kupitia pesa mtu anaweza akapanda roho chafu ndani yako, au anaweza akakuibia.
So through money, a person creates bad spirit.
Kwa sababu wanachokifanya waganga, kabla ya kukupa zile shilingi au noti,
So what we do, before giving out your money,
wanaachilia yale majini wanayaweka ndani, wanayamuru yakae ndani ya noti.
they are releasing some demons to inside the money.
Wewe unahisi umeondoka na pesa, kumbe umeondoka na kitu kizito.
You will think that you have already gone with money, but with something.
Ulivyoga tu nyota ilienda kwa mganga.
When you just get back,
Umeelewa?
have you understood?
Yaani lile jini ili litimilize ile kazi ya mganga, ili kulazimu wewe
So that demon until you proceed that work,
uweke shilingi kwenye maji.
it was supposed for you to put that shilling to water and bath.
Pale ulipokuwa unaoga, kuna lijamaa lirefu hivi lilikuwa inachukua nyota linapeleka huko,
While you were bathing, so there was a tall demon taking that star and going and bring it out.
lilibeba afu likapeleka.
And he took that star and bring it.
Mganga alikudanganya.
So the witch deceived you.
Mwambie jirani ulidanganywa.
Tell your neighbor you have been deceived.
Eh? Eh? Eh. Eh. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliwahi kukupa pesa
So the one individual just gave out the money to you.
milioni 5
5 million.
alafu zikapotea tu.
And it just disappeared like nowhere.
Alafu najiuliza mbona zimepotea, alafu mambo yamezidi kuwa.
And you ask yourself, how did they disappear?
Alikuwa anatoa sadaka ili achukue. Maandiko yanasema ili mkono utoao kuliko upokee.
He just removed sacrifice. He just removed sacrifice so that he take it.
Ukiona mtu anakupa kuna kitu anakinunua cha rohoni.
And if you see a person who take it, it's just buying something in the spirit.
Ndio maana wewe unapotoa sadaka hapa kuna kitu unakichukua kwa Mungu unaondoka nacho. Ukienda kutoa kwa mganga kuna kitu unakichukua unaenda nacho.
When you go to a witch, it means there's something which you
Wewe jua kuanzia leo ukimpa pesa mtu yoyote yule, jua kuna kitu umechukua kwake.
for today. So from today, when you give a money to a person, it means that there's something which you have already taken.
Elewa hivyo. Ndio maana anayepewa na anayepokea anafanikiwa kuliko anayepokea. Hata kama huyo aliyetoa ni mchawi, mchawi atakuwa tajiri.
And that's why a person who gives out, he may be succeeded than the one who just received it.
Kwa nini? Formula ya Mungu yenyewe inaruhusu mtu akitoa apokee baraka.
So the
Hata kama usipombariki atapata tu.
form of God allows someone to be blessed. Even if you're not blessed out, he will be blessed.
Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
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 Atafanyaje?
You
Atapata tu. Sio atapata.
will get.
Atapata tu.
He must get.
Amen.
Amen.
Angalia.
Look,
Wewe ni maskini kwa sababu unapokea pokea.
you are poor because you are receiving all.
Kwa hiyo wewe watu kazi yao ni kuchota tu neema kwako, wanachota tu, wanachota tu, wanachota. Wewe utabakia mkavu.
People are just dwelling, dwelling, dwelling. You remain as you are.
Nakubariki baba, nakubariki. Amen.
You are just blessing.
Akienda mambo yanafunguka. Kesho mwingine nakubariki, amen. Akienda mambo yanafunguka.
Amen.
Mwingine na amen. Akienda mambo yanafunguka. Umeelewa?
Have you understood?
Lakini yule anayetoa
But a person who gives out,
huwa anapokea kitu kwako.
he receives something. And so start removing out.
Anza kutoa na anakufundisha milango minne
I'll teach you the four doors
itakayokufanya upokee utajiri ukiwa hapa duniani
which will make you become wealthier while you are in the world by giving out money.
kwa njia ya utoaji. Kwa sababu leo ni somo la nyota, nyota imebeba mafanikio.
It's because today is a lesson of the stars.
Mlango wa kwanza ni yatima.
So the first door is destiny.
Ukimgusa yatima kwa utoaji au kumsaidia chochote kile, Mungu anawajua yatima na anawathamini kuliko unavyofikiria.
When you help A person a new money. So
Na amewaweka duniani kama mtego wa wewe kupokea baraka.
God knows that there is orphans, and He have just put like an obstacle for you to get out.
Huu ni mlango wa kwanza wa mtu yeyote anayetaka kuwa tajiri.
That is the first door. For anyone who want to become wealthy.
Kumbuka hili mkono utoao kuliko upokeao.
Remember that part.
Wewe uliibiwa nyota kwa sababu unapenda kupokea.
So you are being sold because you like just to receive.
Uliwapa wengine mafanikio kwa sababu unapenda kupokea.
You just gave out the success to other people.
Ndio maana mtumishi anaweza asifanikiwe
And that's why a servant of God may never be successful.
kama akiwa anapenda kupokea pokea kuliko kutoa.
While if that he just want to accept but not receiving money.
Ndio maana kuna watumishi wao walikuwekea mikono ukawa na maisha mazuri. Waangalie wao.
So there is kind of servant who just give a hand into a palm and they are give out to It's because they are stingy.
Kwa sababu wao ni wachoyo, hawatoi. Kuna watu Mungu alitaka wawasaidie, pengine ni yatima.
So the other people wanted to be helped and they are orphans.
Ndio maana Mungu analetaga malaika kwa njia ya kibinadamu. Amen.
So God bring angels into the form of human beings.
Hivi mnapenda kufundishwa au tusimame niwaachilie baraka?
So do you like to be taught or just receiving miracles?
Niachilie upako eh? Sio upako.
It's not miracles.
Nikiwa kwenye naendesha bajaji siku moja,
While I was driving my tricycle,
kwa mara ya kwanza nikamwona mtu mwenye ukoma
at the first time I just seen a person with handicap, and he just stopped the tricycle, and I just stopped, and he just get in,
pale Morogoro, akasimamisha bajaji, nikasimama, akapanda, na abiria wengine wawili walikuwa nyuma.
and the other two passengers were back.
Kitu nilichokuwa najiuliza,
So one thing which I was just thinking of myself,
hawa watu hivi huko nyuma inakuwaje? Maana koma kabisa.
so why does people before, why are they feeling?
Lakini nafsi yangu naye inaniambia huyu sio mwanadamu.
So my heart just told me that this is not a normal person.
Tulivyofika mjini pale, abiria wengine wakashuka wakaondoka.
When I reached out in the town, other passengers just left.
Yeye akabaki akatoa 1000 anipe.
And he just gave out 1,000 to me.
Ndani yangu nikaambia huyu ni malaika wa Mungu aliye hai.
And in my side, this is an angel.
Huyu sio mwanadamu.
It's not a human being.
Sauti kaniambia mpatie pesa.
So the voice told me, you just give out your money.
Nikatoa pesa zilizokuwa kwenye nilizofanya kazi muda huo.
So I just give out the money which I was just doing.
Nikamrudishia aliyotoa na yeye aliyonipa nikampa zote.
I plus out all the money and give out to him.
Baada ya hapo nikapigiwa na mtu akanikodisha siku nzima.
After there,
Akanilipa 50,000.
and I just support the person who just rented my tricycle for the whole day and gave out me 50,000.
Na yule mtu nilimpa 6,000.
And me, I only gave out 6,000.
Nisingempatia yule mtu,
If I could not give that person, I will not give that kind of money.
nisingepata hizo pesa zote. Nataka nikwambie, mimi niliyesimama hapa
I want to tell you, as I'm standing here,
sijawahi kujutia kwenye kitu kinaitwa utoaji.
I never judge myself about giving out to people.
Mlango wa kwanza ni yatima.
So the first door is orphan.
Ukitoa kwa yatima utabarikiwa.
When you remove out to orphans, you'll be blessed.
Mlango wa pili ni mjane.
The second door is woman with no husband.
Mungu anawatambua wajane na ameweka kama mtego wewe kupokea baraka.
And that is like an obstacle for you not to get blessed.
Mlango wa tatu ni maskini wa aina yoyote ile
And the third door is then a person who is poor,
ambaye haelewi hata anakula nini, yani haelewi chochote.
who doesn't understand what will eat.
Namaanisha maskini. Haleluya.
I mean the poor.
Haelewi hata ndugu huyu mtu, ndugu zake walishamwacha.
Even his relatives just left him out.
Yaani hajui hata rais wa hii nchi anaitwa nani.
He never knew even what's the name of the president.
Hajui hata kuna kitu kinaitwa shule.
He never knew if it's something like school.
Hajawahi hata kuvaa nguo mpya.
He didn't even wear a new clothes.
Hapa hamna maskini. Hamna maskini hapa.
So here there's no poor person.
Maskini hajawahi hata kusikia hata ile harufu ya perfume. Nyinyi mnawajua maskini ni watoto wangu.
So a poor never hear a
Hajawahi kuvaa nguo ambayo ngozi imechanika, haelewi.
taste of a new clothes. The clothes are torn.
Ukitoa kitu hapo,
So when you remove something there,
nisikilize nikwambie.
let me tell you carefully.
Ukiona unampa mtu kitu hata kama ni 5,000 alafu anapokea tu ubarikiwe, wewe bado.
And you see that when you give out 5,000, a person say you be blessed.
Nenda kampe mtu ambaye ana njaa kweli.
Go give a person who's really hungry.
Haelewi hata anakula nini, haelewi chochote, hajawahi kusikia hata kama kuna kitu kinaitwa nguo mpya.
He never understand if it's a new clothes.
Kampe hata 500.
Go and give out even 500 shilling.
Utasikia baraka zake.
And you hear out a blessing.
Kuna mama mmoja aliwahi kutoa machozi nikiwa Morogoro.
So there was one mother who just removed tears when I was at Morogoro.
Huyu mwanamke nilikutana naye na watoto wanne.
So this woman, I just met up when I was 4 children.
Nazungumza stori za ukweli, niko madhabahuni, Mungu ananiona, nife pale.
Giving out true stories, I'm at the altar. Let me die if I'm going.
Kipindi hicho na mimi sielewi, sina maisha.
In that time, I was not good.
Na mfukoni kwangu nilikuwa na 200. Siri yenu sawa?
This is your secret. I only had 200 shillings in my pocket.
Mia ngapi? Yule mama akanisimamisha barabarani.
So that woman just stopped me at the road.
Nilikuwa natembea tu, sina kazi na chochote.
I was just walking jobless.
Akaniambia, baba, unavyoona hapa watoto wangu hawajanywa uji, yani mume ameniacha, nimechanganyikiwa, sina chochote, sielewi.
And they told me, Father, my children never get a porridge, and the person get, and the children get crying.
Na watoto wanalia. Mmoja mgongoni, watatu anatembea nao.
One at his back, and three children is walking with them.
Akaniambia, naomba hata 200
And he told me, can I have even 200 shillings?
niongezee nikanunue hata unga robo niwakorogee watoto wangu wanywe uji.
So that I can increase with the money so that I can cook porridge for them.
Wewe maskini wewe sio maskini wewe.
You are not poor.
Wewe umekosa tu kipindi hichi. Na baada ya leo utapata. Ila nakuhakikishia hapa hamna maskini.
So you are going to this place.
Hamna maskini hapa.
There's no anyone who's poor.
Hamna maskini hapa.
There's no any poor person here.
Maskini.
Poor.
Baba nini maskini? Maskini. Unajua maskini.
Dad, I'm such a poor. Do you know a poor person?
Maskini.
Poor person.
Maskini. Maskini hajui mafuta, hajui.
So a poor person never is not know about oil.
Anapaka yale yale ambayo alinunua dukani ndo anayopaka.
It's just applying. It's that one who have just bought at the shop and is applying.
Wewe maskini unapaka baby care.
So you say you are poor and applying baby care oil.
Umenielewa?
Have you understood?
Alafu cha ajabu akaniomba pesa ile ile niliyokuwa nao, mia ngapi?
And in an abnormal way, he just begged for 200 shillings.
Sikumjibu chochote.
So I never give out any answers.
Maana ningemjibu pengine kuna karoka ningeniambia hiyo 200 iache. Nikafanya hivi mama. Hii.
And I just tell mother, take it.
Nilimshangaa yule mama, sikumsahau. Alipiga magoti hivi.
And I just wondered about that mother. And he just knelt down.
Akasema, mwanangu ubarikiwe.
And he said, be blessed.
Baba ubarikiwe. Mia hizo.
200.
Angalia wewe uliowasaidia. Hey.
Look out how the people who have just been, you have helped.
Wanaonaga ni haki yao wewe kuwasaidia.
Yes, it's a right for you to help them.
Usimsaidie yeyote anayeona ni haki yake kupata msaada kwako.
Don't help any person who sees that it's right for him to help you.
Patie msaada yule ambaye atakupatia baraka wewe.
You just help a person who will give out a blessing to you.
Leo tu nikiwa barabarani na kuja hivi.
So today when I was on the road, I was just coming to the church.
Nimepokea simu hizo.
I've just received out two calls.
Kaka yangu ambaye nazaliwa naye
My brother who we have been born with, I've already begged me something.
ameniomba kitu fulani. Nikamwambia siko sawa.
And I told him that I'm not good.
Ninayo ila mimi siko sawa.
I have, but I'm not okay.
Akanitafuta mwingine.
And there is someone who also find me.
Nikamwambia ndugu yangu, yeye 5,000 ni ndogo sana.
And they say that this 5,000 is too small.
Lakini ninachotaka kusikia kwako ni neno la baraka tu.
But what I want to hear that is a blessing word.
Kwa sababu hii pesa haina thamani kwangu, ila neno la baraka lina thamani kuliko pesa.
Because this money doesn't, yes.
Nikamtumia. Akanitumia message, ubarikiwe sana na ufanikiwe sana.
And I just sent him out, and he just sent a message, and he said, be blessed and be succeeded in all your life.
Nikalipokea ndani yangu kwa amani sana. Umeelewa? Wengi tunapata hasara kwa misaada tunayoitoa.
So many we get lost because of the help we are giving.
Kwa sababu tunatoa mahali ambapo hakuna shukrani ndani.
Because we are giving out in a place where there's no,
Kwa hiyo inakuwa no blessing. Umeelewa?
and there be no blessing.
Au utapata baraka kidogo, lakini sio vile inavyostahili. Mguse yatima, mguse mjane, mguse maskini.
Touch the orphan, touch the widow, touch the poor.
Namba 4, watumishi wa Mungu.
And the fourth, and touch the servant of God.
Namba 4, watumishi wa Mungu.
And the fourth, the servant of God.
Namba 4, kwa nini?
And the fourth,
Kwa nini watumishi wa Mungu?
why the servants of God?
Kwa sababu watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu direct.
Because the servant of God represents the God direct.
Unapofanya kitu kwa mtumishi wa Mungu, umefanya kwa Mungu.
If you do anything to a servant of God, you have already do to a living God.
Haleluya.
Amen.
Na hii ni kibiblia kabisa.
And this is in a biblical way.
Amen.
Amen.
Mwangalie maskini mmoja ambaye alikutana na Elisha.
So look unto the poor who have just met Elisha.
Alifanikiwa kwa sababu ya kumpatia kitu.
And he will succeed because he just gave out something.
Mwangalie yule mama wa Sarepta aliyekutana na Elia.
Look that woman who have just met Sarepta.
Elia alimlazimisha, akamwambia, nipe mimi nile kwanza.
So Elisha said, you just give it out first for me to eat.
Alivyompa tu,
And when he give out,
hakuwahi kuwa maskini tena.
he never be poor again.
Mwangalie mwanamke yule aliyekutana na Yesu kisimani.
And look that woman who just met Jesus at the river.
Yesu alimwambiaje?
What did Jesus tell him?
Nipe mimi maji ninywe.
He just told, give me water so that I can drink.
Watumishi wa Mungu ni mtego wewe kupokea baraka.
And the servant of God is like an obstacle for you receiving An orphan also is an obstacle.
Yatima ni mtego wewe kupokea baraka. Wajane ni mtego wewe kupokea baraka.
A widow also is an obstacle.
Maskini ni mtego wewe kupokea baraka.
And the poor person also.
Yaani nikwambie kitu, Mungu haangalii kama huyu ameokoka au hajaokoka.
Let me tell you one thing.
Akitoa kwa hao watu atafanikiwa tu. Ndio maana Wakristo hawafanikiwi kwa sababu ni wachoyo.
So God never, if you just give out to those kind of group, God will give out.
Bali siwaangalie, mtaonea aibu, ni wachoyo.
Because many of Christians are stingy.
Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha uchoyo.
Touch your neighbor there. Stop being stingy.
Mwambie acha uchoyo.
Tell him stop being stingy.
Ukimwambia acha uchoyo, mwambie acha uchoyo.
Stop being stingy.
Walokole ni wachoyo. Amen.
Amen.
Waambie maombi shakatabagare, shikatabagare, rebakatalabare.
Tell them about prayer. They just speak in tongues.
Waambie sasa tunatakiwa twende kwa yatima.
So tell them we have to go to orphans.
Wanarudi nyuma. Waambie nataka mama nikubariki kiwanja. Haleluya baba.
I want to bless you, mom, with a building.
Amen. Wanapenda kupokea kuliko kufanya.
They want to receive and not to give out.
Angalia yule mwanamke ambaye alibakiwa na senti ya mwisho.
So look at that woman who was remaining with the last cent.
Yesu alisema hao wengine wametoa ziada ya utajiri wao, lakini huyu mwanamke ametoa zaidi kwenye ufalme wa mbinguni kuliko wote, kwa sababu yeye ametoa hata kile alichobakiwa nacho.
So God said that the other people are just give out from the riches. But that woman have given out more. He have just given out for that which was remaining with.
Ile 200 kwangu ilikuwa haina thamani sana,
That one didn't have value to me.
lakini ilikuwa na thamani kwa wakati ule niliokuwa nao.
But it had value in that time.
Mungu alitaka ile ile 200 afungue mlango wa baraka.
So God wanted that 200 to open a door of blessing.
Kuna wakati Mungu anakupima kwa hicho hicho kidogo, kwa sababu maandiko yanasema
There is time which God is just testing you with that small amount.
usipokuwa mwaminifu kwa kidogo,
If you are not,
hata ukipewa milioni 50
even if you are giving out 50 million,
wewe utamtapeli Mungu tu. Yaani kama biashara ya mboga mboga hautoi fungu la 10
you will just call Jesus. Business of vegetables, you are not giving out.
ya mboga mboga, kesho ukipata supermarket utakuwa tapeli tu.
While you are giving out a supermarket to be a con person.
Sio mimi, Mungu si amesema niweze.
God said,
Amen.
you are thieves.
Nimesema mlango wa kwanza wa kupokea baraka ni upi? Ni nani?
I said the first door of receiving blessing is what?
Wa pili, wa tatu, wa nne. Na kwenye maskini hapa,
And it was the poor person. Poor.
maskini ni yule mtu mhitaji.
And
Wengi wanahisi maskini ni kukosa hela.
the poor person is one who need. It's not about not having money.
Maskini sio kukosa hela.
Being poor is not about losing out money.
Maskini ni uhitaji.
Being a poor person is about a need.
Ndio maana Yesu anasema hivi, heri maskini wa roho, si ndio? Maana wao watarisi uzima wa nini? Kwa nini maskini wa roho? Ana uhitaji na Mungu. Umaskini ni kuwa mhitaji.
So the poor is about being in need.
Kwa hiyo sisi hapa ni maskini wa roho, sisi wote.
So for us here, we are poor in spirit.
Sio maskini wa pesa, wa roho. Kwa sababu tuna.
We are poor, not in poor in money, because we are poor in spirit.
Kwa hiyo umeona mimi sinahubiri Injili
Have you seen I'm just preaching the gospel,
na kufanya wewe umaskini wa rohoni uondoke taratibu
making you to not be poor in the word of God.
kwa lile neno nalokufundisha. Kwa hiyo kuna baraka zangu pia.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
So
Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima umpe mtu pesa.
So in other time,
Nenda kampe mtu Yesu afu uone.
So there's that other time, never give out money. You just give out Jesus to a person and you will see.
Yoyote yule ambaye hana Yesu,
So anyone who doesn't have Jesus, that is poor in spirit.
huyo ni maskini wa rohoni, na yeye ameunganishwa kama maskini wengine tu.
And if you have been connected as other poor person,
Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa anasema sina pesa, nitawasaidiaje hao yatima? Nenda kahubirie Injili.
I don't have money. How can I offer in the orphanage place?
Mfanye shoga yako aokoke yule anayedanga uone.
Go and preach. Make your neighbor to accept Jesus.
Unashangaa milango inafunguka tu yenyewe.
And you'll see the doors opening itself.
Wengi wanaisiki kutoa ni mpaka utoe pesa, si ndio? Kama una pesa,
Many things receiving, giving out is only if you have money.
kuna maskini mwingine ni mhitaji. Uhitaji wake nini? Anahitaji tu neno la kumfariji tu.
There is other person who needs a convincing word.
Nenda akamwambie mama, utashinda, usijali.
You just go and tell the mother we win this battle.
Ndani yake akijisikia amani, maanake ule umaskini wa kukosa amani umeondoka, ule uhitaji wa amani umeondoka.
When you just feel peace, that the poverty situation goes out.
Wewe tayari umeshatoa kitu tayari, na tayari una baraka kwa jina la Yesu.
You have already given out something. So I already have a blessing in that.
Amen.
Amen.
Milango mingapi?
So the four doors. Four doors.
Namba 5,
So the fifth door,
madhabahuni.
in the altar.
Wapi?
In the altar.
Madhabahuni kwa Mungu.
In the altar of Jesus Christ.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
So me, I'm the servant of God.
Madhabahu inajumuisha vitu vyote vilivyo ndani ya kanisa.
So the altar are all things which are in the church.
Kwa hiyo chochote utakachokifanya hapa kanisani
So anything which you do into the church,
ambacho madhabahu ina uhitaji wa hicho kitu,
in which the altar needs that thing, so the door is open.
milango inafunguka. Jamani, natoa kodi hizo.
So I'm just giving out the code.
Utasema mimi sibarikiwi jamani, mimi sifanikiwi.
You say that you are not being blessed.
Mtumishi wa Mungu ananielewa.
Yes.
Haleluya. Amen.
Amen.
Yuko mwanangu mmoja anafanya kazi Dodoma pale.
So there's one of my son who is doing work at Dodoma.
Anatembea na mtumishi fulani wa serikali.
He's working with other servant of government.
Ilitokea vita baina yake yeye na bosi wake.
It happened a war between him and his boss.
Ni kama alitaka kumtoa.
It's like he wanted to be shifted.
Nikamwambia hivi,
And I told him,
kuna kitu natakiwa kufanya.
there's one thing which you need to do.
Jambo la kwanza, omba toba kwa sababu wewe ni mwizi.
One thing you should beg for.
Akaniuliza, baba, mimi mwizi tena? Nikamwambia, kwa sababu tunataniana.
I'm a thief.
Nikamwambia wewe tena ni jambazi.
And you are a thief.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia baba, nifafanulie. Nikamwambia utoe fungu la 10.
You don't give out the sacrifice.
Omba toba. Kwa sababu fungu la 10 ni ulinzi. Amen.
So it means that the sacrifice is protection.
Ukiona utoi fungu la 10,
If you see yourself, you never give out a sacrifice.
mambo yako yakiharibika,
And you are getting to destruction.
usimsingizie mchawi. Kwa sababu mchawi amepata mlango wa kuingia kupitia wewe kuwa mwizi.
So never accuse the witch, because the witch get into the door of you not giving out the 10th section.
Kwa hiyo wanaomwibia Mungu
So the people who are just stealing to God,
hawahitaji kuomba Mungu, kwa nini mambo hayaendi?
they don't need to pray to God that the things never go.
Majibu tayari unayo. Hayaendi kwa sababu wewe ni mwizi.
They're never going because you are a thief.
Haleluya.
Amen.
Hayaendi kwa sababu unamwibia nani?
They are not going because you are just stealing out.
Yaani hatuhitaji kuangalia hapo kuna jini mahaba, sijui maimuna, zaituni, zabibu. Hauna majini mwanangu. Mwambie jirani hauna majini.
You are not being possessed, my son.
Haya ninayoyafundisha ngoja niangalie.
You are not being possessed.
Mwambie hauna majini.
You are not being possessed.
Hauna majini.
You are not being possessed.
Wewe ni mwizi.
You are just a thief.
Umeelewa?
Have you understood?
Inachoma lakini ndio dawa hiyo.
It pains you, but it's a medicine.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus Christ.
Kwa hiyo ishara ya kuibiwa nyota
So the sign of you being stolen a star
ni kutokuwa mtu mtoaji. Yaani ukiona wewe ni mchoyo, ni ishara ya kuibiwa.
is for you never give out. If you see that you are greedy, If you see yourself you are greedy, it's a thing for you.
Kwa sababu tajiri yoyote ana kawaida ya kutoa.
So any person who's rich have a normal.
Kwa sababu formula ya rohoni ni toa ili upokee.
So the formula of in the spirit is giving out to receive.
Waangalie matajiri wanachokifanya, wanalisha yatima, wanalisha wajane,
So look out the rich. See, they give out to orphans and widows.
na ukisikia historia zao wanafanya mambo ya ajabu na wanafanikiwa.
And look about their histories, they just do bad things, but they get succeed.
Wengine wana masharti, wameambiwa usimpe mtu pesa mkononi, nunulie chakula.
Other people just told him that don't give out money to a person.
Kwa maana nyinyi wanangu, nyinyi sio wajanja.
You just buy for him a food. And you are not active.
Ndio maana watu wa nje akija hapa kanisani anawanunulia soda nyie wote. Akishawanunulia soda aje anapokea kashabeba neema zenu wote.
A person may buy for you soda and get out with the grace of you in the church.
Wajanja. Ujue mtu mtoaji ni mtu anayepokea sana kuliko mtu anaye
Active. So a person who give out is the one who just
shusha madirisha, shusha, hayashuki. Nakwambia uguse moyo wa Mungu kwa kutoa. Nenda kampe mtu alafu aseme ninakubariki, machozi yamtoke. Wewe ukitoka hapo
touch that of a person, and you will see what will happen.
ndo naambia leo.
And I'm giving out a lesson today.
Mwambie jirani acha uchoyo.
Tell your neighbor, stop being greedy.
Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen. Sema katika jina la Yesu.
Say in the mighty name of Jesus Christ, my star, it will be restored in the mighty name of Jesus.
Nyota yangu itarejea kwa jina la Yesu. Kwa nini unapoteza pesa nyingi wewe?
Where are you just wasting your money?
Cha kwanza, wewe ni mwizi kanisani, hautoi fungu la 10.
The first, you are just a thief in your church. You never give out the 10th section.
Cha pili, wewe ni mchoyo.
And the third, you are greedy.
Mungu alikubariki
So God bless you out.
alafu ukusaidia wengine.
And you didn't help other people.
Haukuona kwamba pale kanisani kuna kitu kinatakiwa kufanyika.
And you didn't see there is something which is needed in the church.
Haukuona kama kuna mjane anahitaji msaada.
A widow needed to be in the church.
Haukuona kama kuna maskini.
A poor person.
Wewe uliposhiba kupitia zile zile pesa ukawadhihaki na wengine.
So when you just satisfy with your money, you just despise others.
Sasa anachokifanya Mungu sasa, anakuandalia matapeli.
So when God just see that, He just prepare for you a con people.
Anakuandalia nini?
He prepares for you a con people.
Wanakuja wanakutapeli pia.
They come and con you and left away.
Alafu naanza moja.
And then you start one.
Na wagusa walioibiwa.
I'm touching those who have already been stolen.
Haya ni maneno yako, acha kumsingizia mwingine. Muone.
These are your ways. Stop accusing others.
Kuna mwingine anasema hili sio langu, la kwako.
Others are saying this is not mine.
Haleluya. Nimefundisha vitu vingi.
I've
Nimefundisha kuhusu nyota.
taught for many things. I've taught on stars.
Nimefundisha kuhusu utajuaje umeibiwa nyota.
I've taught on how will you know that you have already been stolen a star.
Lakini pia nimefundisha utawezaje kupokea baraka, namna ya kupokea baraka, milango ya kupokea baraka.
But also I've taught on how to get a blessing. I've said the doors of getting.
Nani ataitumia hiyo milango? Pigie Yesu makofi.
Clap it for Jesus Christ.
Wewe utaanza na mlango gani? Huu mwezi wa ngapi?
Which door will you start?
Watatu.
Which month is this?
Kabla ya mwezi kuisha.
Is March. After this month ending,
Pigie makofi. Wewe tunaingia kwenye deliverance sasa. Kwa yatima.
tunaingia kwenye, we are entering kwenye ukombozi.
Madhabahu inakusikia. Zaituni, zaituni.
So which door?
Kwa yatima anaenda.
So the altar hears you.
Pigie makofi.
So go to the orphans.
Madhabahu, pigie makofi. Nisikuguse, kwa nikuache. Yatima, safi. Pigie makofi.
Orphanage.
Madhabahu, pigie makofi. Hampigi makofi.
You are not clapping hands.
Watumishi wa Mungu, pigie makofi.
So the servant of God is
Yatima na wajane, safi, pigie makofi. Yatima, pigie makofi. Mama, madhabahu, pigie makofi.
altar.
Mama, Watumishi wa Mungu, pigie makofi. Maokoto ya kusimama.
Stand up. There is some money.
Pigie makofi. Madhabahu safi. Na huyu mpigie makofi dada pale. Madhabahu safi. Na wewe utaanza kutafuta
Altar and the servants of God.
madhabahu na watumishi. Mungu akubariki. Yaani hao niliwagusa ni kabla ya huu mwezi kuisha. Mwisho ni tarehe, mwezi unaisha tarehe ngapi?
Tarehe 30.
31. Hakikisha hili neno ulilolisema. Yaani kama umesema ni yatima, tafuta yatima popote alipo, mpe hata buku.
So even if you have said that there is orphanage, you just give him 1,000.
Kuliko kutokutoa. Hata kama una toa kile ulichokuwa nacho. Hii ibada ina maana kubwa sana kwenye maisha yako.
Even if you don't have. This kind of month have a big meaning.
Utaikumbuka hili neno.
You remember this word.
Wewe
And you,
au ulikuwa nje. Kuna milango mitano, si ndio, ya kukufanya wewe ufanikiwe na upate baraka.
there's 5 doors for you to make you succeed and get them a blessing.
Mlango wa kwanza, yatima.
And the first door,
Mlango wa kwanza kumsaidia yatima. Mlango wa pili kumsaidia mjane. Mlango wa tatu maskini asiyejiweza. Umaskini ni nini? Umaskini ni uhitaji. Yoyote yule anaye mwenye uhitaji, aidha ana uhitaji wa kusikia maneno ya amani kutoka kwako, unapompatia yale maneno akipata amani, tayari umempatia kitu. Kwa hiyo maskini sio umpe hela tu. Kuna maskini wengine wamekosa amani ya moyo. Umeelewa? Mlango mwingine, watumishi wa Mungu. Ukifanya chochote kwa mtumishi wa Mungu akikubariki, unafanikiwa. Mlango mwingine, madhabahu. Milango hiyo ya kupata wewe mafanikio hapa duniani. Umeelewa? Madhabahu kivipi? Aidha kuna kitu hakiko sawa kanisani ukakiweka sawa. Kuna uhitaji wa kitu fulani ukafanya huo uhitaji, mambo yako yatafunguka. Kwa hiyo utafanya lipi kabla mwezi huu kuisha?
so what will you do before the ending of the month?
Yatima.
He says it's often.
Yatima na maskini utawahubiria Injili.
Amen.
Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu.
Mimi wanafanyaga maandiko mayatima na maskini.
Yatima. Mungu akubariki. Madhabahu. Mungu akubariki. Madhabahuni na maskini. Yaani hiyo inamaanisha mwezi huu, si ndio? Mungu akubariki.
He says, poor person,
Kutoa ni moyo sio utajiri. Nimeshakuuliza. Nikuulize nikuache. Nikuache.
may he ask you or leave you.
Yatima. Mungu akubariki. Evans. Yatima. Mungu akubariki. Yatima. Haya, mtimilize ahadi zenu.
So make your promises.
Haleluya. Mtimilize nini?
Amen.
Ahadi zenu. Amen. Amen. Tarehe 1 itakuwa lini? Angalia.